Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ayuha an-nasu ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala falaqad faza al-muttaquna inna lilmuttaqina mafaza. Yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam kama rawa al-Imam Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inna Allah subhanahu wa ta'ala lahu mi'ata rahmah anzala minha rahmatan wahida baina al-jinni wal-insi wal-bahaim wal-hawam fabiha yata'atafun wa biha yatarahamun wa biha ta'tifu al-wahshu ala waladiha. Faakhara Allah subhanahu wa ta'ala 99 rahmatan, فأخر الله سبحانه وتعالى 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. أيها المؤمنون بارك الله فيكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyotuelezea Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko na rehma 100. Inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko na rehma 100. Ndani ya hizo rehma 100 Allah subhanahu wa ta'ala anzala minha rahmatan wahida. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kuiteremsha rehma moja katika rehma 100 ambazo kwamba anazimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo rehma 100 akaiteremsha baina aljinni wal insi wal bahaim wal hawam. Allah akawapatia rehma hiyo moja majini. Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia rehma hiyo moja wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala rehma hiyo hiyo moja akawa ni mwenye kuwapatia wanyama, wale wanyama ambao kwamba ni wenye kuinda na hata wadudu, wote wanamiliki na kuishi katika ulimwengu kupitia rehma moja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia hiyo rehma moja, ndugu zanguni katika imani, fabiha yataatafun, ndio hao wanyama na hao majini na hao binadamu wanakuwa ni wenye kuoneana upole. Wabiha yatarahamun, na kupitia rehma hiyo moja ndio wanakuwa ni wenye kuhurumiana. Bali mpaka yule mnyama ambaye kwamba ni mkali anakuwa ni mwenye kuinda, ndio anamhurumia mtoto wake asiwe ni mwenye kudhuriwa na mwingine yoyote yule. Pindi unapotaka kumdhuru mtoto wake, yeye yuko tayari kupambana na wewe kupitia rehma moja aliyompatia, aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akhara Allahu 99 rahma, akazibakia nazo rehma 99. Hizi rehma 99 alizobakia nazo, yarhamu biha ibadahu yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wenye kuwarehemu waja wake nazo na kuwateremshia rehma zake waja wake siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum. Muislamu anapoishi katika ulimwengu, ndugu zanguni katika imani, anatakiwa atambue ya kwamba yeye anaishi chini ya rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma ambazo kwamba amezizungumzia sana ndani ya Qur'an, mpaka malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapokuwa ni wenye kuomba dua na wanapomsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi, wanakuwa ni wenye kuzitaja na kuonesha wingi wa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna zilivyotapakaa katika ulimwengu kama huo. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla yusabbihuna bihamdi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Wale ambao kwamba wamekuwa ni wenye kuibeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale malaika ambao kwamba wako pembezoni mwake wanakuwa ni wenye kumsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi, na wanawatakia dua na istighfar wale watu ambao kwamba wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ayuha almu'minuna barakallahu fikum. Ukitaka kufahamu kuona ukubwa wa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, itizame hadithi aliyoisimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha na kuwaonesha waumini ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kurehemu waja wake, ni mwingi wa kuwahurumia, kutuhurumia sisi kama waja wake. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoletewa yale mateka, baada ya kutumiliza kikosi alayhi salatu wassalam kwenda katika dawa, likatokea fujo, watu wakapigana, wakauliwa wenye kuuliwa na wengine wakashikwa kama mateka. Katika mateka yale kulikuwa na watu wazima, kulikuwa na wanawake na kulikuwa na watoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anawaamrisha masahaba wawahudumikie wale mateka, kwa sababu ni katika akhlaq za Uislamu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama pamoja na masahaba zake. Umar aelezea, mmoja katika wale mateka ambao kwamba ni mama amtafuta mtoto wake. Kila anapoangalia mtoto yule si anashika mtoto mwingine, mpaka akaja akaona mtoto, fa akhadhathu fa alsaqathu bibatniha wa arda'at, fa alsaqathu bibatniha wa arda'at, akamchukua yule mtoto akawa ni mwenye kumkumbatia na akawa ni mwenye kumnyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hili jambo analitizama, akawauliza masahaba zake, atarauna hadhihi almar'ata tarihatan waladaha fi an-nar? Ewe Umar ibn al-Khattab na enyi wengine masahaba zangu na nyinyi Waislamu kwa ujumla, kwa sababu mazingatio ya maneno haya si kwa masahaba peke yake, bali ni kwa waumini wote kwa ujumla. Hivi huyu mama ambaye kwamba ana shauku alikuwa ya kumtafuta mwanaye, akawa ni mwenye kumtafuta mtoto mpaka akampata. Sahihi mtoto yule amempata. Je, anapoamrishwa na anapoambiwa mama huyu awe ni mwenye kumtia mtoto wake ndani ya moto, ataweza kumtia mtoto yule ndani ya moto? Masahaba wote wakasema ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Huyu mama hawezi kumtia mtoto wake motoni. Kwa namna kwanza tunavyofahamu ni uchungu gani aliyopata mama kumzaa mtoto kama huyu, na ni huruma gani ambayo kwamba ameibeba mama. Mama hawezi kumtia mtoto wake motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maneno, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi almar'atu biwaladiha. Basi fahamuni enyi Waislamu, fahamuni enyi masahaba zangu, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwahurumia na kuwarehemu waja wake kuliko hata huyu mama vile anavyokuwa ni mwenye kumhurumia mtoto wake. Hizi ndio rehema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Ni rehema ambayo kwamba ni kubwa, ndugu zanguni katika imani. Na ukitaka kujua ni kubwa, tambua ya kwamba huruma aliyokuwa nayo mzazi wako haifikii huruma aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika mambo yanayoonesha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kutuhurumia sisi na amekuwa ni mwenye kuturehemu sisi Allah subhanahu wa ta'ala, na anatupenda. Ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kutumiliza mitume, na ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuteremsha vitabu, hususan mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia kwenye Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. E Muhammad, mimi sijakutuma huko katika ulimwengu Isipokuwa nimekutuma wewe Muhammad uende uwe ni rehma kwa waja wako au kwa wanadamu kwa ujumla. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye huruma katika wanadamu. Hajawahi kupatikana mwanadamu aliyokuwa nayo huruma kama huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sote tunalifahamu hilo. Lakini hebu angalia mafunzo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyotokamana na rehema. Ndugu zanguni katika imani, tusisahau kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehema ya Allah kwetu, kwa sababu wanadamu walikuwa katika giza, wanadamu walikuwa katika giza la shirk na giza la dhulm, wanadamu walikuwa katika jahiliya. Watoto wa kike walizikwa hali ya kuwa wako hai, watu walikuwa ni wenye kumshirikisha Allah na hawajali. Watu walikuwa wakidhulumu wenzao wala hawaoni kwamba dhulma ni jambo lenye kuumiza. Watu waliwadhulumu mpaka wake zao. Mwanamke anapokuwa katika hedhi haruhusiwi kukaa ndani ya nyumba ya mume wake, au hata kula chakula pamoja na mume wake alikuwa haruhusiwi mpaka alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Hudhaifa ibn al-Yaman alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, kunna fi jahiliyatin wa fi sharrin fajaana Allahu bihadha alkhair fahal ba'da hadha alkhair min ash-sharr. Sisi tulikuwa katika jahiliya na tulikuwa katika shari, lakini wewe Muhammad, wewe Allah subhanahu wa ta'ala akakuleta wewe kupitia khairi. Sisi tumewazika watoto wetu hali ya kuwa niko hai. Ndugu zanguni katika imani, tulifahamuni hilo. Lakini angalieni huruma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yule Arabi aliyoingia msikitini. Sote tunafahamu Arabi aliingia msikitini akawa ni mwenye kukojoa. Masahaba walikasirika kuona kitendo kama hichi. Ni kitendo gani alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa mpole kwake, akawa ni mwenye kumuelimisha ya kwamba hii misikiti haijajengwa kwa sababu hiyo, hii ni sehemu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka yule Arabi anasema, Allahumma arhamni wa Muhammad wala tarham ma'ana ahad, ewe Mola nakuomba ni rehemu mimi pamoja na Muhammad na wala umsimrehemu mwingine yoyote. Mtume anamwambia lakad hajazta wasi'a, ay lakad dhayyaqta ma wasa'ahu Allah, hakika wewe umekuwa ni mwenye kulifinya jambo ambalo kwamba Allah amelipanua. Rehema za Allah ni kwa wote, si kwangu peke yake wala sio kwako peke yake. Kila mwanadamu anastahiki rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anatuambia fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Wewe Muhammad, wewe sio kwamba umekuwa upole kwa ujanja wako, ni kutokamana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Linta lahum, wewe Muhammad umekuwa ni mpole kwao. Lakini walau kunta faddan ghalidha alqalb, lau ungelikuwa na moyo ambao kwamba ni mgumu, basi wote hawa masahaba wangelikukimbia. Ayuha almu'minuna, barakallahu fikum. Katika mambo yanayoonesha rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi wanadamu ni yale madhambi tunayomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala leilan wa nahara. Sisi tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatustiri ile stara ya madhambi tunayoifanya Allah aliyoiweka. Hii ndugu zanguni katika iman ni ishara kubwa ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Lau Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kuiondosha stara ambayo kwamba ametuwekea sisi ya yale madhambi tunayoyafanya, wallahi tusingelikuja hapa msikitini, kusingepatikana mtu mwenye kuamrisha wenzake mema na mtu mwenye kuwakataza wenzake maovu, kusingepatikana imamu mwenye kuswalisha, kwa sababu sote tumerumbukikwa na madhambi. Ndugu zanguni katika imani, tunatoka majumbani kwetu tunajiona hali ya kuwa ni wasafi, lakini tumebeba madhambi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametustiri nayo. Lau Allah subhanahu wa ta'ala siku moja akatufedhehesha, ndugu zanguni katika imani, mimbari hizi zitakosa wenye kusimama, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Ndio maana Imamu al-Qahtani rahimahullahu ta'ala katika nunia yake akionesha udhalilifu aliokuwa nao mwanadamu, na kule mwanadamu anapotakiwa kutambua ya kwamba yeye ni mdhalilifu, asema wallahi law alimu kabiha sarirati la abasalama alayya man yalqani wala a'radu anni wa mallu suhbati. Lau nyinyi Waislamu nyinyi mungelijua uovu wa siri zangu ambazo kwamba niko nazo, yale ambayo kwamba yamefichika, basi hata salamu mungelikuwa ni wenye kunikatalia, msingeweza kunisalimia, mkaonesha kwamba ni huyu ambaye kwamba anapanda juu ya mimbar lakini anamdhalilisha mke wake. Ni huyu ambaye kwamba anaambia watu fanyeni kadha wa kadha, lakini anamlalisha mke wake njaa. Ni huyu ambaye kwamba anampiga na kumnyanyasa mtoto wake. Wallahi, lau haya yangelijulikana yote na wanadamu, lau zile zinaa tunazozifanya kunapokuwa na giza, Allah subhanahu wa ta'ala akaziweka paruanja au akaweka alama ambayo kwamba inaonekana fulani huyu ni mzinifu, tusingeingia misikitini na tusingelikuwa ni wenye kusalimiana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Imamu al-Qahtani, walakin satarta maaibati wa mathalibi, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala umestiri aibu zangu na umestiri mapungufu yangu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, ndugu zanguni katika imani, amekuwa ni mwenye kutustiri na zile dhambi ambazo kwamba tunazozifanya, ametustiri na yale makosa tunayofanyia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuudhi bila kujali, tunazitumia neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kumwasi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Lakini hata siku ya Kiyama, ndugu zanguni katika imani, kwa rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala, wale waja ambao kwamba ni waumini, Allah subhanahu wa ta'ala atawafinika na stara siku ya Kiyama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, yauma tubla sarair, siku ya siri kufichuka, kila mmoja aonekane fulani ndo yule, fulani ndo yule alikuwa akifanya yale. Lakini waumini Allah subhanahu wa ta'ala, mbali na kuwa kila mmoja sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa baina Allahi turjuman, lakini waumini Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyopokea Imamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, Allah atawapatia stara yake siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ataweka stara kwa waumini, aanze kumuuliza mmoja mmoja, ataarifu dhamba kadha, ataarifu dhamba kadha, wewe unalijua dhambi fulani uliwahi kulifanya ulipokuwa ulimwenguni? Unajua kitu fulani uliwahi kulifanya wewe? Mwanadamu anasema ay ya rabbi, naam, kweli Mola wangu mimi nilifanya hili dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, laqad satartuka fi dunya, wewe mwanadamu wewe, mimi nilikustiri katika dunia. Wewe ulijigamba kule, ukawaona wenzako hawafai, ukawatukana kwa sababu ya madhambi waliokuwa nayo, ukawadharau, lakini mimi Mola wako nilikustiri ulipokuwa duniani. Na leo hii Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mu'min, leo hii nakusamehea yale madhambi yote ulionifanyia. Lakini wale ambao kwamba ni makafiri na wanafiki, Allah subhanahu wa ta'ala asema haulai alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala dhalimin, wao hawa ni wale waliompinga Allah subhanahu wa ta'ala, laana ziko kwa wale ambao kwamba wamekuwa ni wenye kuwa madhalimu. Ndugu zanguni katika imani, mbali na kuwa tunafanya madhambi ya siri, na kuna wengine wanayafanya madhambi haya kwa dhahiri bila ya kujificha, wanakuwa ni wenye kuyatangaza madhambi haya wala hawayajali, mbali na kuwa ni jambo linalomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umelala hali ya kuwa Allah amestiri madhambi yako, unaamka unaipeperusha stara ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri nayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, hao tunawaona ambao kwamba wanayafanya madhambi kwa dhahiri, Allah hapendi Muislamu asimame na hukumu isipokuwa ni yeye peke yake. Rehma ya Allah kwetu ndugu zanguni katika imani ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu ya motoni na hukumu ya peponi, hukumu ya kuwa huyu nitamsamehea madhambi na huyu simsamehei madhambi, ni hukumu yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, isipokuwa yale madhambi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema hatomsamehea mwanadamu ikiwa atakufa nayo, nayo ni ashirku wal iyadhu billah. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hii ni rehma kubwa ya kuwa mwenye kutuhukumu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mwenye kuhukumu madhambi yetu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hebu vuta taswira, ewe ndugu yangu katika imani, lau ingelikuwa sisi wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia uwezo wa kuhukumiana, ni nani angeingia kweli katika pepo ya Allah? Ni nani angeupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Hali ya kuwa kuna watu hawazungumzi na ndugu zao, wamesema mimi na wewe kufa kutozikana na Mungu akujalie uende motoni. Hapa hapa duniani wanalaaniana, mtu na ndugu yake, mtu na jirani yake. Zile chuki mlizonazo nyinyi Waislamu kwa ndugu zenu, Zile chuki mlizonazo nyinyi Waislamu kwa marafiki zenu, zile chuki mlizonazo nyinyi Waislamu kwa wanabiashara wenzenu, kweli kama si rehma ya Allah, kuna yoyote yule angeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana atuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna wawili katika watu wa Banu Israil walikuwa ni watu ambao kwamba wanapendana mno, lakini kana ahaduhuma mujtahidun fil ibada, mmoja katika hao wawili alikuwa anajitahidi sana katika utekelezaji wa ibada, na mwingine kaannahu yaqulu mudhnibun, ni kana kwamba Mtume anaashiria ya kuwa huyu wa pili alikuwa ni mtu mwenye kufanya madhambi. Yule mtu ambaye kwamba alikuwa akijitahidi katika ibada, kila anapomuona mwenzake anamwambia aksir alayka ma fi, hebu achana na haya ambayo kwamba unayafanya, achana tena kumwasi Allah, rudi kwa Allah. Yule bwana anamwambia khallini wa rabbi. Kila anapomuona anamrejelea yale yale, achana na haya mambo, mpaka siku moja akaja akaliona jambo ambalo kwamba ista'dhamahu, huyu bwana ameliona hili jambo, sasa wewe umezidi, wewe unafanya hivi, unamwasi Allah kiasi hichi, mimi nakwambia achana nayo haya mambo. Yule bwana akamwambia neno moja, abuithta alayya raqiban, kwani wewe umetumilizwa kwangu uwe ni mwenye kunichunguza, huna kazi nyingine? Achana na mimi bana, atakayenihukumu mimi ni Allah, wewe fanya yako na mimi nifanye yangu. Huyo aliambiwa maneno haya alikasirika, akasema wallahi la yaghfiru Allahu lak, mimi naapa kwa Mungu Allah hatakusamehe. Angalia neno dogo tu ameambiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa, alitukanwa, alidhalilishwa, masahaba walitolewa kwao, lakini huyu aliambiwa neno dogo, abuitha alayya raqiban, kwani wewe umetumwa wewe kuja kuniandama mimi? Akamwambia wallahi la yaghfiru Allahu lak, Allah hakusamehei wewe. Na si hivyo peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala hatokuingiza peponi wewe. Zilipochukuliwa roho zao, Allah subhanahu wa ta'ala akazikusanya roho zile, akaanza kuuliza maswali. Yule ambaye kwamba alikuwa ni muovu, anaonekana akiyafanya madhambi na akidhihirisha yale alikuwa akiyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ingia peponi kwa rehma zangu. Ama wewe uliomwambia mwenzako ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokusamehea, hal taqdiru an tamnaa rahmati ala abdi, wewe au hal tastati'u an tamnaa rahmati ala abdi, wewe unaweza kweli kuinyima rehma yangu kwa mja wangu? Nasema la ya Rabb, siwezi kulifanya hili. Allah subhanahu wa ta'ala atawaamrishe malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea awe ni mwenye kuchukuliwa bwana huyu kwa maneno aliyomwambia mwenzake, awe ni mwenye kuingizwa motoni. Ndugu zanguni katika imani, hii ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tuwanasihi wenzetu, lakini madhambi wanayowafanya wenzetu, mahma kana al-amr, madamu wako hai, hutakiwi wewe kumhukumu hata akifa, isipokuwa yule amekufa hali ya kuwa ni kafiri, huyo Allah subhanahu wa ta'ala ashakuwa ni mwenye kutuelekeza mashukio yake. Qultu ma sami'tu wastaghfirullah innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. واخوانه، يقول الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. أيها المؤمنون، بارك الله فيكم. Katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni katika imani kwetu ni kule Allah subhanahu wa ta'ala, mbali na kuwa rehma zake ni nyingi na rehma zake ni pana, kutembea kwetu na yale ambayo kwamba tunayafanya yote ni katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Lakini miongoni mwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala Na mambo yanayoonyesha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuturehemu sisi na kutuhurumia ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuachilia mlango wa tauba, ya kwamba sisi wanadamu tunakuwa ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam min hadithi alladhi akhrajahu Imamu al-Muslim fi sahihi, katika hadithu al-Qudsi, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a, enyi waja wangu nyinyi mnakuwa ni wenye kunikosea mimi Mola wenu usiku na mchana, na mimi Mola wenu nakuwa ni mwenye kuyasamehe madhambi yote. Ndugu zanguni katika iman, kama tulivyosema hapo nyuma, sote tunaambatana na madhambi. Hakuna ambaye kwamba amekamilika ya kusema ya kwamba yeye hawi ni mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali kile kitendo cha yeye kujitakasa na akajiona yeye kuwa ni bora na wenzake wote ni waovu, hili tayari ni dhambi anamwasi nalo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni Allah peke yake anamjua ni nani ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kumcha yeye. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatua ni wenye kutufungulia na kutuachilia mlango wa tauba. Ikiwa wewe mwanadamu umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa urejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea hata kama maasi yako ni mengi kiasi gani. Mtizame yule sahaba anayesimuliwa na Abdurrahman ibn Jubair radhiyallahu anhu, hadithi amesahihisha Sheikh al-Albani, ya kuwa atan nabiyya sallallahu alayhi wasallam sheikhun kabir, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliendewa na mtu mzima, mpaka huyo mtu ambaye kwamba ni mzee anatembea anaegemea kupitia bakora, anatumia fimbo. Ngozi yake imekuwa ni yenye kushuka mpaka imefinika yale macho yake kwa uzee aliyokuwa nao, mpaka akasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araaita law anna rajulan adhnaba dhanban, waonaje mtu ambaye kwamba amefanya madhambi, ma taraka hajatan wala dabatan illa ata, hajaacha dhambi ambalo kwamba ni dogo huyu bwana, wala dhambi ambalo kwamba ni kubwa huyu bwana, hajaacha dhambi alilolifanya ambalo kwamba ni la siri, wala hajaacha dhambi alilolifanya ambalo kwamba ni la dhahiri. Kila madhambi unayoyajua wewe ya Rasulullah, huyu bwana ameyafanya. Law qasamta khati'atahu fil ardi la ahlakat, kwa wingi wa madhambi ambayo kwamba ameyafanya huyu, lau utachukua madhambi yale utayagawanya kwa watu waliokuwa ardhini, la ahlakathum, yangewaangamiza madhambi yale. Kwanza ni madhambi ambayo kwamba yangewatosheleza wote, kila mmoja akapata dhambi lake kwa wingi wa madhambi, lakini madhambi haya yangewaangamiza kabisa. Hebu tizama ni ukubwa ulioje wa madhambi aliyoyafanya huyu mwanadamu, mpaka yeye anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna dhambi unalolijua wewe dogo na kubwa, la siri na la dhahiri, uyachukue madhambi haya uyagawanyie wanadamu, yatawaangamiza. Mtume alimuuliza swali moja peke yake, je, wewe ni Muislamu? Akamwambia naam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, mimi nashuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki na wewe Muhammad ni mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa solution, akamwambia taf'alul khairat wa tatruku sayiat, basi kuanzia leo achana na maovu ambayo kwamba unayoyafanya na tenda mema. Taf'alul khairat, fanya mema, wa tatruku sayiat, na uachane na yale maovu ambayo kwamba unayafanya. Huyu bwana akashangaa, madhambi yote niliyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia ya Rasulullah, pamoja na uovu wangu, pamoja na usaliti wangu, Allah atanisamehe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia naam, pamoja na uovu wako, pamoja na usaliti wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Huyu mzee alikuwa anatembea na bakora huku akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ayuha almu'minun, huu ndio mlango wa tauba aliofungua Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Usijali ni madhambi kiasi gani umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala usijali wanadamu wanakuangalia kwa jicho gani. Wewe jua ya kwamba anayesamehe madhambi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na alipowasifu wacha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala Alisema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ayuha almu'minun, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani ambaye kwamba anaisamehe madhambi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake? Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuita mwito uliokuwa mzuri, mwito wa kutuonesha rehema zake, mwito wa kutuonesha mapenzi yake. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Enyi waja wangu nyinyi ambao kwamba mumetupa mipaka kwa madhambi, munaniasi mimi laila wa nahara, hamujali ya kwamba mimi nimewaumba, hamujali ya kuwa neema ambazo kwamba munazozitumia nimewapeni mimi Mola wenu, lakini msikate tamaa na rehema zangu. Mimi Mola wenu nasamehea madhambi yote. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anayetuita ndugu zanguni katika imani. Je, mwito wake tuko tayari kuitikia? Tuko tayari kujivua na yale madhambi ambayo kwamba tumemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe kama mu'min leo uko tayari kusema mimi mbali na kuwa leo ni Ijumaa, mimi marungi ni basi, kwa rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi sitotumia tena marungi. Tabia yangu ya kusali Ijumaa mpaka Ijumaa mimi naiwacha. Sasa hii mimi nitakuwa ni mwingi wa kutekeleza ibada kwa sababu Allah amenipatia rehema zake. Nimemuasi siswali miaka 40 na swali Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani. Sahihi Mola wangu, kwa sababu ya rehema zako narudi kwako. Atuambie Allah, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu hawa mimi Mola wao ni mwingi wa kusamehe, mwenye rehema, mwenye kuwarehemu. Hata siku moja ndugu yangu katika imani, ushawahi kukaa wewe ukaleta tauba na hilo dhambi unalolifanya ndugu yangu katika imani kwa siri? Hatujui sisi tunakuona saful awwal, lakini unalijua unalolifanya wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Bali insanu ala nafsihi basira. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbali na kuwa ni mwanadamu aliyekuwa bora, asema ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruh fa inni atubu ila Allahi fil yawm akthar min 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, enyi wanadamu, tubuni kwa Allah, rudini kwa Allah na mutake msamaha kwake, kwa sababu mimi mtume wenu nataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku mara 70, katika riwaya mara 100. Kwa hiyo wewe kama Muislamu, mbali na kuwa Allah amekuficha na yale unayoyafanya, na mbali na kuwa wewe unayadhihirisha hayo unayoyafanya, je, umeitambua rehema ya Allah ya kwamba kule kukuficha ni rehema yake, na kule wewe unadhihirisha yale maasi, lakini mpaka leo uko hai, unakula marungi ndani ya gari, unalewa ndani ya gari, unatoka Malindi unaenda mpaka Mombasa, hali ya kuwa unamwasi Allah ndani ya gari, unafika hali ya kuwa wewe ni mzima salama. Umelitambua ndugu yangu katika imani ya kwamba hiyo ni rehema ya Allah kwako, na anataka wewe urejee kwake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والله أعلم.
Zima data.